Safari ya karibu dakika 25 kutembelea katika kijiji cha Nyang'ombe katika familia ambazo zimepata madhila ya kuwapoteza wapendwa wao imenifikisha salama, na hapa naingia katika moja ya familia. Baba amepoteza mtoto wake, wajukuu wake wawili pamoja na mkwe wake. Mbele yangu hapa ninaye Bwana Matatizo. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wamepoteza upendo wao. Yeye amempoteza mke wake kipenzi pamoja na watoto wake wawili.
Wazamiaji waliingia wakabahatika kutoa watu 11. Miongoni ya watu 11 alikuwepo kaka yangu. Hapo hapo akatangazia wananchi kwamba mpaka kesho. Basi tukaenda nyumbani, tukaja nyumbani. Nilikuwa na mawazo mengi, kafikiria kwamba mke wangu atakuwa mzima au na watoto watakuwa wazima. Nikamuona mke wangu alikuwa amebeba mtoto mgongoni. Walipofika nchi kavu, wakamtoa mtoto wakamlaza pembeni, alafu mke wangu akampeleka sehemu husika.
Jina langu ninaitwa Angela Bruno, ni mwenyeji wa hapa kijiji cha Nyang'ombe. Nimepatwa na matatizo, binti yangu aliamka jana siku ya Alhamisi kwenda kwenye gulio, ambaye anaitwa Agnes Mgeta akiwa na mtoto wake anaitwa Efrazi. Akasema mama, naondoka hapa kwenda kwenye utafutaji kununua nyanya pale kwenye gulio. Ni kweli asubuhi akaenda akanunua. Baada ya kumaliza kununua, akaonekana binti mmoja akamwambia kuwa na mtoto hapa huwezi ukakata tiketi. Basi ndo akamsema nipe hiyo hela nikukatia, akamkatia. Baadaye wakaingia. Sasa safari ya kurudi tena Bwisha. Kwenye muda wa saa 7 karibu na nililipokaribia kugoa feri ndo likawa limepinduka. Na katika kuanguka na yeye akaangukiamo pamoja na mtoto wake. Siku hiyo hiyo hawakumpata. Siku ya pili kwenye muda wa saa 9 hivi ndo wakampata pamoja na mwanae akiwa amemweka mgongoni.
Lakini kikubwa kumshukuru Mungu, kila jambo linatokea kutokana na Mungu.